Zote kwenye migodi yote, na waliposhtuka wakabadilisha kompyuta zao zote, it was too late. Tuna communication zao zote za email zote. Nataka niwaeleze Watanzania ili mjue zote walivyokuwa na communicate na jinsi walivyokuwa wakipanga mikakati ya kuiba wakishirikiana na watendaji wengine na wengine wa Tanzania. Tuna information zote. Tulitumia watu wetu. Wapo Watanzania ambao ni wazalendo sana, wapo, na ndiyo maana hawa wazungu wa dhahabu mpaka leo wapo wanazungumza. Walikuja 14 mpaka leo wako 25. Wanaenda kule wanajaribu, wanaongeza, wanaongeza. Sisi idadi ya watu wetu ni wale wale, lakini tumeamua kuwa protect vya kutosha. Wako wengine wanasema mbona hatuwaoni wanaozungumza nao? Tukiwa expose, maana yake tunawaleta katika maisha ya ajabu. Lakini nataka muamini Watanzania wapo, Watanzania waaminifu ambao wanazungumza na hao. Kwa hiyo ninachotaka mimi kuwaomba Watanzania tuvumilie, hii ni kazi nzito. Nilikushukuru jana Mheshimiwa Spika ulipokuwa ukizungumza. Kuna watu wengine wanapewa vihela hela kidogo, anaenda anaandika article kwenye gazeti, anasahau mantiki na umuhimu wa swala lenyewe. Kwa hiyo swala la uzalendo ni muhimu sana ndugu zangu. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia baadhi ya Watanzania ambao ni wazalendo kuriski maisha yao, lakini ili tupate information. Hili swala kwa mfano la Tanzanite, najua mna flash, ingawaje bado hamjanikabidhi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mimi nilikuwa nayo yangu hii hapa, nimekaa nayo kwa muda mrefu. Wapo Watanzania wazalendo wanaofanya kazi kule. Mwingine unaweza ukamwona ni mchimbaji tu, mwingine unaweza ukamdharau tu ukasema huyu si chochote, lakini wako kwenye kazi hii. Kwa sababu ni vita, tunajitahidi kwa mbinu zote kutumia hizo mbinu za kivita. Maaskari wetu wanafahamu na maaskari wengine wote, unapokuwa na vita huwa wana tabia ya kutuma baadhi ya maaskari kule kwenda wakawe pati ya maadui. Atafanya kazi kama ni adui, Hata akiamua siku nyingine kwenda kupigana, atapigana kwa upande wa adui. Na wale watu maaskari wa namna hiyo wanapokuja kujulikana, adhabu yao huwa ni kifo. Na askari wa namna hii anapotumwa kwenda kwenye kazi hiyo, huwa anajihesabu maisha yake ni hafu hafu, kwa sababu kuna probability nyingi za yeye kuuawa. Anaweza akauawa na maadui, lakini pia atakapotoa taarifa kwa maaskari wenzake kwamba tuko mahali fulani, labda bondeni, wale wenzake watakapoanza kushambulia wale maadui, uwezekano wa yeye kushambuliwa nao upo mkubwa. Na saa nyingine maadui wanapotekwa, asipoangalia anaweza akauawa na watu wake, mpaka pawepo na mtu ambaye atasema jamani, huyo ndiye mwenzetu. Na inawezekana anaweza akatambulishwa hivyo wakati ameshasulubiwa vya kutosha. Sasa nataka niwaambie kiukweli tu, katika mchakato huu wapo wenzetu tuliowatuma. Kwa mfano, kwa sasa hivi kwenye hii Almasi, siku 4 kama 5 zimepita, tumeshika shehena ya almasi pale yenye kilo karibu 15.5, 19, yes. Na imegawanyika katika klasi zaidi ya 3. Kwa taarifa niliyoipata mpaka jana, wao walikuwa na claim ile ya almasi thamani yake ni dola milioni 14. Tumewapeleka hao hao maaskari wetu ambao walikaa huko huko, ile dhahabu ile almasi zile kubwa kubwa waliclaim ni kilo 4. Mpaka jana walipokuwa wakizipima zilikuwa kilo zaidi ya 8. Bado wanafanya klasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo thamani iliyokuwa inazungumzwa dola milioni 14 inawezekana itakuwa dola zaidi ya 20 au hata 25, hata zaidi ya hapo. Lakini cha kushangaza, vile vifaa vya kuverify Wizara ya Nishati na Madini ambayo ndiyo mhusika hawana hata zile beam balance. Kwa hiyo kule huwa wanapima wao, walioko hao maofisa wawili aliowazungumza mheshimiwa hapa, wanaangalia tu, vinasafirishwa, vinapofika airport hakuna mtu mwingine wa kuverify, vinaondoka, tunasindikiza. Kwa hiyo ni kama unataka kupigana na adui halafu ukaazime bunduki ya kupigania na umwazime huyo huyo adui. Hiyo ndiyo imekuwa hali halisi. Sasa kwenye kilo hizi ambazo tumeibiwa, zimesafirishwa almasi mara ngapi? Ni kilo ngapi zimesafirishwa? Sasa mtashangaa ndugu wananchi, wanaofanya hiyo kazi ni Profesa Mruma. Aliyevumbua hayo mabaya ni Profesa Mruma, aliyekuwa anatupa information zote za kule mpaka sisi wengine tukafahamu Kwamba kule tunaibiwa, tunapigwa, kwamba ilikuwa share 50% mpaka 25% na documentation zote. Yeah. Ni hiyo hiyo hadithi ya askari unampeleka kule avumilie, hata kama wakitekwa na yeye anatekwa. Bodi oye. Kwa hiyo napenda mimi kuwashukuru sana tume za Bunge, mmefanya kazi nzuri. Nataka kuhakikishia yote yaliyoandikwa humu 100% serikali itayasimamia. Haiwezekani Tanzanite iko kwenye wilaya moja tu. Kwa miaka yote sisi tumefaidika 5.2%. Ni aibu. Hata kama tungeamua kujenga ukuta kuzungusha wilaya yote tungeweza. Hata tungeamua kufunga kamera kwenye miti kila mmoja tuone, tunaweza. Walinzi wetu wapo na ni waaminifu, lakini tumechukua walinzi wa nchi zingine ndio wanalinda pale. Kwa hiyo nchi yetu kweli ni ya maajabu, ina maajabu mengi duniani ya pili, lakini ajabu moja wapo ni pamoja na hili kwamba hatujali hata mali zetu, na hata tunapojaribu kujali saa nyingine wapo wengine wanajitokeza wa ajabu zaidi, wanatukana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nakupongeza sana na wajumbe. Mheshimiwa Zungu kweli nakupongeza, na Mheshimiwa Biteko nakupongeza, pamoja na Mheshimiwa wabunge. Hii ripoti hii inanipa sasa mwanya mahali gani naweza nikawa nachagua hata wasaidizi wangu, ili wakiweza sasa wakayatekeleze haya. Tumeonewa mno, lakini ni lazima niseme pia kwa uwazi kabisa, Mheshimiwa Spika, umeeleza bayana hapa kwamba kuna watu saa nyingine kila siku anatajwa, likitokea la huku yuko, ukigeuka kwenye hili yupo, ukirudi nyuma nini kinazungumzwa yupo, ukienda mahali mahali pengine yupo. Na kwa sababu wabunge saa nyingine wana immunity, atakuwa yuko humo humo bungeni na saa nyingine anachangia hoja, na anapochangia hoja mpaka mishipa inasimama, lakini watu wanajua. Na hii pia inaaibisha bunge, kwa sababu wabunge wengi ni wazuri safi. Umeona hii kamati wamefanya kwa umoja kabisa, kwa kutanguliza maslahi ya nchi. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe. Kwanza huwa mna kamati yenu ile ambayo inachukuliaga adhabu wabunge. Sifahamu kama inakubalika kuzungumza zungumza huko, sitaki kuingilia kwa sababu ni muhimili unaojitegemea, lakini ukiguswa guswa mnakaa saa nyingine mnajadili haya mambo, ili kama kuna umuhimu wa kubadilisha kanuni, mengine muwe mnapeana adhabu huko huko. Lakini pia nakubaliana na wewe kwamba mtaandika barua kwenye vyama vinavyohusika, na mimi hapa kwa kweli ni mwenyekiti. Kwa hiyo wabunge wa namna hiyo ambao kila mahali wanatajwa tajwa, usisite kuandika na matatizo yao huko. Sisi watu na taratibu zetu, Tunaweza tukawaonya, tunaweza tukawajadili wakajitetea, chama kitazingatia miko yake. Lakini ni lazima tufike mahali kwamba Tanzania tuwe na uchungu wa rasilimali zetu ambazo zimekuwa zikipotea. Lakini kwenye taarifa hii ya waheshimiwa wabunge, kamati yako, wako watu wametajatajwa na wengine mimi ndiye nilihusika kuwateua. Sasa ukishatajwa tajwa, inawezekana uko so much clean, lakini umetajwa. Inawezekana wewe ni mchapakazi kweli, lakini umetajwa. Inawezekana wewe ni mpole tena handsome kweli, lakini umetajwa, na umetajwa na wabunge. Na mimi nafikiri Mheshimiwa Zungu hawezi akamwonea mtu. Mheshimiwa Ndassa hapa hawezi akamwonea mtu. Mheshimiwa Silinde hawezi akamwonea mtu. Mheshimiwa Kiura hawezi akamwonea mtu. Mheshimiwa Dadi hawezi akamwonea mtu. Mheshimiwa Doto hawezi akamwonea mtu. Lakini wewe pia Spika ambaye umelipokea hiyo ripoti huwezi ukamwonea mtu. Na mimi sitaki kuamini kwamba kuna wabunge wanaweza wakamwonea mtu, kwa sababu mmeapa kwa viapo kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi hii. Sasa kwa sababu mimi ndiye niliwateua, inawezekana wengine wako kwenye position fulani au niliwateua wakaenda mahali fulani, provided mimi nilikuteua. Na kwa sababu hii ripoti zote mbili ya Almasi na Tanzanite nimesema nimeipokea yote. Kwanza naagiza vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie yote haya.